Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Happy New Year wananchi. Yanga leo ni wa kupongezwa, si kwa kichapo kile. Dodoma Jiji leo wametepeta, wametepeta kweli kweli. Kichapo cha mabao 4 kweli ilikuwa ni zawadi ambayo wananchi walistahili na walisubiri na wameipata. Ni dakika 90 ambazo tumeshuhudia mambo mengi, lakini pia na burudani kutoka kwa timu ya Young African Yanga Sports Club, mchezo ambao umekuwa unavutia kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga. Lakini mashabiki wa timu nyingine, nyie nendeni mkakesheni, mnapiga mabaruti, lakini kwa wananchi wanaweza kulala hadi sasa kwa sababu ya burudani safi walioipata katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku. Naweza nikasema kwamba ni ushindi ambao ni salamu za moja kwa moja kwamba tunautaka ubingwa. Yaani nahisi Yanga wanaonyesha jinsi gani wanautaka ubingwa kwa msimu huu 2021 2022. Nisikucheleweshe, nitaomba moja kwa moja nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga Sports Club kuichakaza Dodoma Jiji mabao 4-0, mabao 4-0. Ameposti picha ambayo inamuonyesha Khalid Aucho ambaye na leo amefunika bao, tena bao la mwisho kabisa, bao la 4. Na chini ameweka caption kwa kusema hivi: alhamdulillah, hii ndiyo Yanga sasa, soka kubwa mno, ni pira kubwa mno, ni zaidi ya Barcelona ile. Happy New Year wananchi. Anakwambia kwamba hii ndiyo Yanga sasa, soka kubwa mno, ni pira kubwa mno, ni zaidi ya Barcelona. Yaani anakwambia kwamba Yanga kwa sasa ni zaidi ya Barcelona. Akimalizia kwa kuambia kwamba ni Happy New Year. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, na siku ya kesho tutauanza mwaka mwingine kabisa, mwaka 2022 tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Ni Jumamosi kabisa ambayo na kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambapo itakuwa ni dabi ya Dar es Salaam. Simba Sports Club wanaenda kucheza na Azam FC katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 usiku. So leo tarehe ya mwisho kwa mwaka huu tumeshuhudia Yanga akiichakaza Dodoma Jiji mabao 4-0, lakini kesho tunaenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam, Simba na Azam. Tunafahamu kwamba Simba na Azam mara ya mwisho kukutana katika mchezo wa ligi kuu katika dimba la Benjamin William Mkapa walitoka draw ya bao 2-2 kama tunavyokumbuka, na Simba ndio walienda kusawazisha na bao lilifungwa na mchezaji wao Luis Jose Miquissone, kama unakumbuka vizuri kabisa kwa takwimu zako utakuwa unakumbuka vizuri kabisa. Na kesho tunaenda kushuhudia mchezo mwingine, msimu mwingine kabisa, kwa mara ya kwanza Simba na Azam wanakutana, ni mchezo wa kesho. Je, Simba au Azam? Na hiki alichokisema Haji Sunday Manara kwamba Yanga ya sasa ni zaidi ya Barcelona, ni mpira mwingi lakini pia na ushindi mkubwa. Kwa hiki alichokisema utakuwa na maoni yapi? Kisha kwenye upande comment ya comment section.